Tumetoka Arusha.
Na Laiza.
Na Laiza ndio mchimbaji wa madini ananisikia sasa hivi, kakangu yule ni brother yangu.
Naona umemwandika Ateba huko.
Ateba, yeye ndio Ateba. Yaani sisi wa Masai, ukimwona Masai anashabikia Yanga kazaliwa nje ya ndoa.
Nje ya ndoa huyo.
Kwa hiyo sisi tunasema hivyo kwa sababu mababu zetu walikuwa wapo, yani Simba ni asili yetu sisi wa Masai.
Kwa nini mnasema hivyo?
Kwa hiyo sisi tulikuwa yani kwenye jamii ya Simba. Kwa mnyama mkali wa mtuni.
Mnyama mkali.
Kwa hiyo mke wangu namsalimia sasa hivi, mai wangu sasa hivi ananisikiliza, nampenda, tumeshinda. Aliniambia
Umetoka Mererani hadi huko kumekuja kuangalia tu Simba.
yes, nimelipia nauli 60,000 mtu mmoja.
Kwa hiyo hapa 120,000.
Nikamnunulia mke wangu jezi yake hii hapa, ya kwangu hii hapa.
Laki mbili laki na 20.
120,000.
120.
Yeah. Kwa hiyo nachomwambia kocha wetu atulize timu. Timu yetu ni yani kila bingwa tunachukua makombe ya ligi kuu, FA, Azam Federation na ligi ya, na kombe la shirikisho.
Unamwongeleaje Ateba? Naona unamkubali sana Ateba.
Namkubali Ateba. Ateba ameingia msimu huu yani kwenye dirisha kubwa. Alafu Ateba ni mchezaji mwenye nguvu, alafu mwenye kubwa.
Ashaonesha kitu.
Kwa hiyo kikubwa washabiki wa Simba tuwe tunamsunguma. Yaani Wamasai pale Mererani sasa hivi wanasema Ateba, Ateba. Yaani sasa hivi ukitembea tu, mimi pikipiki yangu yote wachezaji wa Simba anaye ambaye yuko mbele ni Ateba.
Yaani Ateba. Usiniambie.
Ateba. Kakaangu huyo Laiza ambaye ndo bilionea ambaye tunachimba mgodi wake. Yaani gari yake ana box ambayo limeandikwa Ateba, ana picha ya Ateba mbele ya gari yake. Kwa hiyo namzungumzia huyo Laiza sasa hivi nasikia yani pale mgodi wetu sasa hivi yani kitu kimewika.
Kwa hiyo mama yeye unampelekea juzi unaiandika Ateba, unaandika jina lake.
Yani mtu wangu ningemwandika mai, lakini kile kimashini kilikuwa kinazingua, ningeandika ya kwangu ndio ilikuwa naandika Ateba.
Leta maswali ya mpira, leta maswali ya
Ya kwangu ilikuwa naandika Ateba.
Bwana, sana asante sana Ashe.
Sa ashena ling.